Niunganishie hapo hapo hii unayosema ya ndugu Ndugai, Spika, aliyotoa kuhusu deni la taifa, kwamba je, alafu anashambuliwa kweli kweli. Tujiulize, hivi takwimu alizotoa Mheshimiwa Spika ni za ukweli au sio za ukweli? Tujiulize tu. Sasa hapa tusiangalie, unajua nini, kuna kukwazana. Ndio sababu nimesema kuna msongo mkubwa kwenye jamii ya Tanzania. Watu wanaangalia mtu, hawaangalii hoja. Alafu unajitokeza kiongozi unasema tutakopa tu, hata mbona Marekani wanakopa. Hivi kweli unaweza kumlinganisha Mtanzania na Marekani? Si unalinganisha tembo na sisimizi. Alafu credit worth yako ikoje? Unakopa ili ufanye nini? Eti kwa sababu kulikuwa na fedha za uviko, basi wanakopa wenzetu na sisi tukachote pale. Alafu tuchote kweli karne hii kwa ajili ya kujenga vyuo vya shule ya msingi, na tunasema asante uviko 19. Ndio akili zetu. Alafu tunabishana tu. Alafu anasema fedha hizi ni za rais, asante sana rais. Tangu lini rais akawa na fedha hizo? Anauza madawa ya kulevya. Kuna mabishano makubwa hapa kwamba rais aliyeondoka Mheshimiwa Magufuli alikopa fedha trilioni 29. Sasa Magufuli hayupo, hilo deni limeondoka na Magufuli. Hilo deni limebaki ni la taifa. Fedha ni za serikali, serikali inakopa kwa niaba ya Tanzania. Kwa hivyo kama zinapelekwa huko ni deni kwa taifa la Tanzania, sio deni la rais. Fedha zimekopwa World Bank, zimekopwa IMF, zimekopwa Africa Development Bank, alafu watu wanasema asante rais. Asante Mama Samia anatujengea madarasa 3,000 kwa fedha za mkopo wa Benki ya Dunia. Kwa fedha za mkopo. Ndio sababu kwenye tamko letu tumesema tulete ukweli mahali penye uongo. Kuelimisha taifa. Sasa watoto wetu wameshazoea sasa hivi, na kila mtu ukimkuta mwenyekiti wa kijiji, ukikuta mwenyekiti wa nani, watendaji wa kata, ukikuta wabunge wanasema asante Mama Samia ametujengea barabara hii. Asante Magufuli ametujengea sijui chuo kikuu, mabweni haya. Asante Magufuli ametujengea madaraja ya flyover. Eti Japani nao wanakopa, kwa nini na sisi tusikope? Yaani unaona huu upunguani. Huu upunguani. Uongozi. Alafu unajua ndugu zangu, tu kweli tu. Mwalimu alisema ili tuendelee tunahitaji watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Watu tupo zaidi ya milioni 60. Ardhi tunayo zaidi ya kilomita za mraba 945,000. Miaka 50 iliyopita, mwaka 1970, ukiangalia GDP, yani pato la Malaysia, tulikuwa karibu sawa. Wao walikuwa kwenye dola za Marekani bilioni 3. Tanzania tulikuwa kwenye dola za Marekani bilioni 2.4, na wao bilioni 3. Tulikuwa karibu tunafanana Malaysia. Ukiangalia eneo la ardhi la Malaysia ni kilomita za mraba 329,000. Tulienda kuwatembelea huko, tukatembea kweli kweli kule. Kilomita 329,000. Yaani Malaysia ni one third, ni theluthi moja ya eneo lote la Tanzania. Na kwao wanafanya nini? Mapato yao, yani tegemeo lao kubwa ni mawese. Ile michikichi ile mawese wameenda walichukua Kigoma huko na mingine wakaichukua West Africa. Ndio wanategemea uongozi, wanategemea. Miaka 50 baadaye Malaysia GDP yao ilikuwa bilioni 3 dola za Marekani. Leo hii Malaysia GDP yao ni dola za Marekani bilioni 401.99. Tanzania ambayo tulikuwa tunafanana, leo hii GDP ya Tanzania ilikuwa dola bilioni 62 mwaka jana. Sasa tunabishana, je, mwaka huu tutakuwa ni bilioni 64 au tumeanguka tunaenda bilioni 55? Angalia takwimu za benki. Bilioni, yani GDP ya Tanzania na ukubwa wa ardhi na uwezo wote Inaingia Malaysia mara sita na zaidi.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.